Halo. Mimi mzima kabisa, sijui wewe unaendaje huko. Ah, na wewe mzima. Basi ngoja kwa kitu nataka kupost hapa Facebook afu nakupigia muda si mrefu. Unajua unapokuwa mfanyabiashara inabidi ufurahi kwamba watu wengi wanatumia muda wao mwingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Unapoona watu wapo kwenye matukio alafu kidogo wamefungua simu zao wanaingia Facebook, Instagram, TikTok, sijui Instagram, wewe inabidi ufurahi, usilalamike. Unajua kwa mfano wamiliki wa mitandao ya simu, Facebook, Instagram, Twitter, wanafurahi sana unapokuwa unatumia muda wako mwingi sana kwenye mitandao yao ya kijamii, unazurura kule na nini, wanafurahi kwa sababu ndivyo wanavyoingiza pesa. Kwa kama mfanyabiashara unavyoona tabia za watu wengi sasa hivi zimehamia kwenye simu, hebu tumia hiyo kama fursa, ione hiyo kama ni opportunity kwako, na wewe hamishia biashara yako kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Hakikisha kwamba kila kitu unachokifanya kwenye biashara zako watu wanakiona kwenye mitandao ya kijamii. Usiwe maarufu tu hapo mtaani kwako kwamba majirani zako tu ndo wanakujua. Hebu jitangaze Facebook, hebu jitangaze Instagram, hebu jitangaze TikTok. Alafu pia usiwekeze sana nguvu zako zote kwenye mtandao mmoja na kusahau mitandao mingine. Hii mitandao yote wamekupatia free of charge, yaani unatumia bure kabisa. YouTube ipo bure, upload video huko. TikTok ipo bure, upload video huko. Instagram ipo bure, ingia huko, vuruga kila sehemu, chafua kila sehemu. Yaani kila mtandao ingia, chafua, chafua, chafua. Watu wakutane na masomo yako, watu wakutane na matangazo ya biashara yako. Kwa hiyo usijifungie kwenye kibox kimoja na wakati kila kitu unakipata free of charge, ni bando lako tu, unaingia unaposti. Kwa hiyo tumia tabia za watu wa sasa hivi kama fursa kwenye biashara yako. Ikiwa unahitaji ushauri zaidi ya hiki nilichokisema, karibu sana. Naitwa Lackson Tungaraza, ni mshauri wa masuala ya utangazaji kwenye mitandao